Tuendelee na Kurasa. Wakazi na watumiaji wa barabara ya Morogoro eneo la Jangwani manispaa ya Kinondoni wamepongeza jitihada za serikali katika kuhakikisha wanadhibiti kero wanazozipata hususan katika kipindi cha mvua. Wakizungumza na Kurasa, wameiomba serikali kuendelea kutafuta suluhisho la kudumu katika eneo hilo, kwani itasaidia katika kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na wa nchi kwa ujumla, kutokana na shughuli nyingi za kiuchumi za wakazi wa Dar es Salaam zinapatikana maeneo ya mjini ikiwemo Kariakoo.
Kuhusiana na huu mradi ni mzuri kutokana na mazingira yalivyo sasa hivi, mabadiliko ya nchi, kwa sababu wakazi wa maeneo hayo wameshakuwa ni wengi, na maji yanapokuwa ni mengi yanakuwa nafanya uharibifu kwenye majumba, mali. Na kingine, huu ni mlango wa mji, na kama ni mlango wa mji unatakiwa wakati wote uwe open kwa sababu ya uchumi. Vile vile hii hospitali yetu ya kitaifa iko na msaidizi wake Mloganzila. Endapo nataka kumtoa mgonjwa hapa kumpeleka Mloganzila, kwa hiyo maana mzunguko wa kumtoa mgonjwa Muhimbili unakuwa ni mkubwa na gharama zinaongezeka kwa government. Ila kwa kingine nilichofikiri, serikali pamoja imeamua kuboresha hivi, lakini ifikirie njia nyingine mbadala ili kuondokana na hii shida, maisha yaendelee, kwa sababu bila uchumi maisha hakuna.
Barabara hii ni barabara kuu ambayo inapitisha magari mengi kutoka Ubungo, yanayotoka Makumbusho na sehemu nyingine kuelekea ndani ya mji. Kwa hiyo kuchimbua huku au kuanza kufanya marekebisho haya ya huu mto yanaenda kuleta tija, kwa sababu itakuwa ni rahisi kwa watu kupitika na itakuwa ni rahisi kwa watu kuweza kuaccess mahitaji yao ya muhimu kutoka mjini kama mji kama Kariakoo na mambo mengine. Labda tu cha kushauri ya kwamba tunaamini katika mtaa huu kuna viongozi na kuna watu wa usalama, basi waweze kutoa elimu kwa wale watu wanaotumia maeneo yale, basi waweze kuangalia namna nyingine ya kupita maeneo mengine na au kuzunguka wakati barabara hii ikiendelea kuwa katika marekebisho kwa muda huu mfupi.